Miradi inayozungumzwa Dodoma haifanani na maeneo mengine.
Bilioni 600 ziara ya leo.
Bilioni 600. Hebu angalia sisi ziara ya mkoa tunakagua kwa siku moja thamani ya bilioni 600 na milioni 400. Kwa shukrani yetu kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuonyeshe upendo kwa kufanya uchaguzi wenye mafanikio kwa Chama cha Mapinduzi. Kule alipo aseme kweli wenzangu wametambua na wanathamini kazi ambayo nimeifanya kwa mkoa wa Dodoma. Lakini kwa mwakani tumejipanga. Sisi viongozi wa mkoa tukishirikiana na viongozi wa wilaya na nyinyi wenzetu tunawaomba jamani, tumejipanga Dodoma ishike nafasi ya kwanza kwa kura za mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Rais, tushike nafasi ya na mimi imani yangu sote tuna mafanikio ya mkono wa rais. Wote hapa tulioko hapa wote tuna mafanikio ya mkono wa rais. Kwa kweli tukijipanga tukaachana kusikiliza maneno ya mtaani ambayo hayana tija, kwa sababu sisi ukweli tunauona, wote tumuunge mkono mwakani. Na hivyo tutakuwa tumeipa heshima mkoa wa Dodoma, tumewapa heshima viongozi wetu wa serikali, tumempa heshima mkoa wetu wa mkoa, wanafanya kazi vizuri sana timu ya mkoa. Na hii Mheshimiwa DC tunazima tukuombe utufikishie pia salamu kabisa. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma kinaridhika sana sana na uongozi wa serikali kuanzia ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya, kwa sababu umoja wetu huu ndio mafanikio yanayoonekana. Kwa hiyo tusione haya mafanikio tukadhani kwamba nchi nzima ni hivi hivi. Wako watu wengine bado hawafanyi hivi, hawatafsiri kabisa nia njema ya Mheshimiwa Rais. Wanapewa miradi ama wanasimamia kwa uzembe ama wanafanya kuwa sehemu ya kipato chao, na mwisho wa siku miradi haikamiliki. Nimalizie kwa kumshukuru sana mkurugenzi, umetafsiri vizuri kuleta maji sana sana, na hii kweli mnaonekana halmashauri mnakusanya na mnawakumbuka wananchi. Mheshimiwa Meya, tunakushukuru sana, maana ni kazi ya halmashauri.
Pamoja na diwani wa hapa.
Lakini na diwani wa hapa tunamshukuru pia, ametangazwa kuhusu kusapoti magrili ya vyoo, ni jambo jema sana. Mkuu wa shule na walimu wenzio tunawashukuru kwa upandaji wa miti. Mmetafsiri vizuri, na kwa kweli ukisema tunapanda miti na sisi tunaiona. Na tunaona iko kwa utaratibu mzuri kabisa, hii hapa na mingine iko hapa mbele, na mmetafsiri pia vizuri upandaji wa miti ya matunda.
Matunda.
Jambo jema sana. Lazima sisi tuanze kubadilika.
Sahihi.
Zamani tunaona matunda mpaka uende kwenye mavisima ya watu mmoja mmoja huko. Sasa matunda yatakuwa yanapatikana hapa hapa shuleni.
Shule ya sekondari Zuzu ilipokea fedha jumla ya shilingi milioni 201 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa na matundu 10 ya vyoo. Fedha hiyo iliingia katika akaunti ya shule tarehe 5 mwezi wa kwanza 2024. Utekelezaji wa mradi. Mradi huu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 na unatekelezwa kwa kutumia force account, ambapo kamati tatu zimeundwa ambazo ni kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi, kamati ya mapokezi na ukaguzi. Kamati hizi zina uwakilishi wa wananchi wa kata ya Zuzu ambao wameshiriki katika usimamizi wa mradi. Mradi umetumia jumla ya shilingi milioni 201 ambapo imejumuisha malipo ya wazabuni, fundi na kodi ya TRA. Mradi umekamilika kwa 100% kwa upande wa vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo 99.9%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukamilika kwa ujenzi wa miundombinu ya vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo utawezesha kutoa elimu ya kidato cha 5 na cha 6 kwa wanafunzi wa kata ya Zuzu na maeneo ya jirani.